Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu wote mlioko duniani na Tanzania. Tunamshukuru Mungu tena tuko katikati ya ziwa hili, Ziwa Victoria, mahali ambapo sisi tumekuta historia wakina mama. Kuna watu walikuwa wanafanya maajabu katika ziwa hili, wakina Mwana Marundi, wakitaka kuvuka maji yanaachia njia kama wakati wa Musa. Ule ulikuwa ni muujiza wa Mungu kwa Musa, lakini yule hakumwamini Mungu, aliamini miungu. Kwa hiyo alitumia nguvu za miungu. Kwa hiyo wakati tunapozunguka na kampeni ya kuomba ya kuiombea nchi ya Tanzania na mikoa yake na kuombea maziwa na bahari na watu walioko ndani yake. Watu wanapozunguka, Mungu anakuwa analeta maeneo ambayo yanapaswa yaombewe. Siku chache zilizopita nilikushuhudia habari za yule mnyama niliyemwona akitoka katika maji, nikakueleza habari zake. Lakini leo tuko hapa, nitakushuhudia machache na kufanya maombi, ili kufanya maombi kwa ajili ya ziwa hili na kufanya maombi kwa ajili ya mkoa wa Mwanza na kufanya maombi kwa ajili ya nchi ya Tanzania, ili milango ya nchi na miungu iliyokuwa inaabudiwa katikati ya maji, ili Bwana aweze kufanya hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu tunapoenda tunaelekea kwenye kisiwa kiko katikati ya maji hapa. Kuna vitu ambavyo tunaenda kuomba kwa ajili ya nchi ya siku za mwisho, ili uharibifu uliokuwa unafanywa na miungu Bwana Mungu aweze kuiondoa, ili watu wapate kuyaona mafanikio ya maji haya ambayo ndani yake tunaishi viumbe kama samaki na vitu vingine. Bwana kualika wewe endelee kufuatilia mambo haya ambayo bado tuna kampeni hii Tanzania nzima. Maana yake Mungu anapoagiza mambo, maana yake anataka kila mahali apaweke huru, kila mahali pawekwe huru. Maana yake kuanzia watu wawekwe huru na njia za uchumi ziwekwe huru. Kama Tanzania leo inategemea uchumi wa maji, watu wavue samaki na vitu vingine, na maji yenyewe watu wanayatumia, maana yake yapate kuponywa. Juzi nilipofika hapa, Bwana Mungu alinionyesha vitu vya ajabu vilivyotoka hapa. Niliona mtu alikuwa amevaa nguo nyeusi, alikuwa na kikombe chekundu, ndani yake kulikuwa na vitu kama maji uliokuwa umekuwa kama uji mweusi. Akapita kwa kasi akimwaga juu ya maji hayo. Maji hayo yaligeuka kuwa meusi, ili watu watakapoyatumia yakaleta uharibifu. Ndio maana leo watu wanakunywa maji yanaleta magonjwa. Watu wakiyatumia maji yanaleta shida, wengine mpaka wanachemsha, lakini hayaleti ile hatima ya afya yao. Maana yake kuna uharibifu. Nikakwambia siku ile mnyama amekusudia kujilipiza kisasi, kwa sababu tumezunguka tuseme nusu ya Tanzania tukiomba, tukifanya maombi na kuvunja madhabahu. Ndipo juzi Bwana akaniambia, ni kweli mmefanya maombi mengi sana, lakini hamjaomba ni hukumu miungu ya iliyopo iliyokuwa inaabudiwa katika nchi kama nilivyofanya Misri. Kwa hiyo tuna kampeni ya kuomba ili Mungu ashuke kuihukumu miungu ya nchi, ili Tanzania iweze kuwa huru kutoka kwenye mikono ya adui, ili watu wake waweze Kuwa huru, wapate kumwabudu Mungu aliye hai. Uongo na uhuni unaoendelea makanisani umeibuliwa na watu uweze kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati huu ananionyesha, nikamwona huyo mtu, ijapokuwa hakuonekana sura, akawa anamwaga vitu juu ya maji. Ndipo nilipoona viumbe vilivyoko chini ya maji vyote, samaki ndani ya dakika moja wengi walielewa kafa. Ndipo Yesu akaniambia, ziwa hili halitatoa tena samaki kama hamtaomba, kwa sababu adui amekusudia kujilipiza kisasi, kufanya uharibifu kila mahali. Ndipo akaniagiza kurudi tena ili tufanye maombi. Bwana, mimi niko hapa kufanya maombi ili kuleta ustawi wa Mungu juu ya maji haya, maana Bwana, Biblia inasema aliketi juu ya maji. Maana yake kama anajiondoa kuketi juu ya maji, huwa ni uhakika adui ataketi juu ya maji na kuleta uharibifu uende kwa wanadamu. Ndipo nilipopelekwa maeneo ya Bugando, nikaona wakati wanayatumia maji, lakini uzao nilioonyeshwa ni uzao wa mwanamke. Kila aliyekuwa anatumia yale maji, ili tumbo sehemu hii palikuwa panageuka panakuwa peusi. Akasema ndivyo amekusudia kujilipiza kisasi. Akasema kwa kuwa tumeharibiwa, madhabahu zimeangushwa, maana yake tutafanya malipizi, tutakunywa damu za wanawake hawa ili kuharibu kizazi, hasa kizazi cha kiume kinachozaliwa. Ndipo Bwana akaniambia vunja na kuhukumu hiyo miungu. Kwa hiyo tumekuja na tuko hapa leo katikati ya ziwa hili kufanya maombi haya. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu unafunua mambo ambayo katika macho ya mwili hayaonekani, lakini katika ulimwengu wa roho yapo tena mazito ya kutisha shetani anayoyafanya. Katika jina la Yesu Kristo ninavunja uharibifu wote na kuondoa uharibifu unaofanywa na adui, ili watu waweze kupata shida. Watakapokuwa wanakunywa maji wanapata shida, uzao wa mwanamke ukapata kuharibiwa. Mungu umesimama kuiweka Tanzania mahali pake ili ikapate kustawi kama bustani ya Eden, uchumi wake ukastawi kuanzia majini mpaka nchi kavu, viumbe vilivyoko chini ya maji. Na yule malaika niliyemwona wakati unanionyesha, aliyetoka upande wa mashariki akiwa na upanga akamkata vipande viwili yule mharibifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nawe shetani umekatwa leo na upanga wa moto, umeharibiwa na mbinu zako za kuharibu wanadamu na kuharibu maji ambayo wanadamu wanayatumia. Kuanzia leo ninayatakasa haya maji kwa damu ya Yesu, ninayashika haya maji na kuyatakasa kwa damu ya Yesu, kama ambavyo Musa aliyafanya maji yakatakasika upya tena, nami ninayatakasa leo. Watu wa mji watakapoyatumia yatawapa afya, nao watafanikiwa katika uvuvi, ili nchi ya Tanzania kuleta ustawi wa uchumi katika jina la Yesu. Wewe mnyama, ninakuharibu na mipango yako ya giza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila watakachokifanya watafanikiwa, kila watakachokifua watafanikiwa. Mazalia ya samaki yakaongezeke katika jina la Yesu, ili uchumi ukapate kustawi kila anayeshiriki katika ziwa hili katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninakushukuru kwa sababu unaendelea kufunua mambo ambayo yataleta injili ya kweli, maana injili ya kweli hata wakati Yesu anaanza injili alianzia ziwa Galilaya.
Nilipoenda namna hiyo, maana yake nilikuwa naenda kuomba kwa ajili ya hilo ziwa. Wale watu walivua samaki kuanzia usiku mpaka asubuhi, hawakufaa, hawakufanikiwa, hawakuvua samaki. Lakini Yesu alipomaliza kuhubiri Injili, maana yake alikuwa analisemesha ziwa, alikuwa analisemesha lipate kumsikia na kutii sauti yake, kwa sababu alikaa juu ya haya maji. Na ndivyo leo uamsho unapoingia, tunarudi kwa desturi ile ile kama Yesu alivyofanya. Nasi tumekuja juu katikati ya vilindi vya maji ili kuyasemesha maji haya, na kampeni hiyo ya kuvunja na kuhukumu miungu yote, na miungu yote imehukumiwa katika jina la Yesu. Miungu iliyokuwa inaabudiwa na wakina Malonje ambao walikuwa wanapita juu ya maji haya, maana yake walikuwa wanaachilia sauti za miungu zitakazokumbukwa. Leo tunazihukumu katika jina la Yesu, zimehukumiwa katika jina la Yesu Kristo. Samaki hawatakufa tena, viumbe vilivyoko chini ya maji ambavyo ndio uchumi na ustawi wa mwanadamu ulio katika mji huu na wageni wote wanaoingia havitaangamia, kwa sababu tumeyakanyaga maji haya, kwa sababu yametakaswa maji haya katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu tumefanya maombi katikati ya ziwa, na pia tuna wenyeji wataalamu wa mji huu na wataalamu wa mlima huu ambao kisiwa tunachoenda kina mapango, kina vitu vya ajabu watakuelezea. Wengine wanasema kuna mawe kama yana sura kama mafuvu, maana yake ni miungu. Wakati Yesu yule ananieleza akasema, hapa ndipo Mwana Maronjo alikuwa akija anajificha kabla ya kizazi hiki kuwepo. Tumekuta hiyo historia, lakini mimi alikuwa ananifunulia Yesu wakati huo. Hiyo juzi akasema hapa ndipo Mwana Maronjo alikuwa anakuja anajificha wakati wakoloni wanamtafuta. Walipokuwa akifika hapa, maji yanajifunika, mlima hauonekani. Hapa ndipo palikuwa anaabudiwa, alikuwa anakuja anafanya ibada. Hapa mbele usawa huu hapa mbele kuna vitu kama imezaa. Kwa kama leo kuna mawe miamba wanasema iliyokumbatiana kama mwanamke, mwanaume na mwanamke, na kuna miamba kama mafuvu, watakuelezea. Mtaalamu wetu atakapokuwa anaelezea mambo hayo, ndio utaelewa kwamba akasema haya maeneo ndio uwepo wa nguvu za uharibifu. Kwa tunapoona uharibifu unatokea majini, maana yake kumbukizi za madhabahu zilizoabudiwa zamani, maana yake damu zinadaiwa. Kwa nami leo naelekea hapa. Wewe uendelea kuniombea popote ulipo. Tunapopambana na madhabahu za giza sio mchezo, na uendelee kutusapoti ili tufanye kazi yetu, tuzunguke kila mahali, maana uamsho wa Injili umeachiliwa, lakini watu bado wameshikiliwa mioyo yao. Kwa kukaribisha mtaalamu wetu ili uanze kuelezea watu wapate kuelewa kwa nini tuko katikati ya maji haya, tuko katikati ya maji haya tunafanya utalii. Maana yake tunapofanya maombi na sisi nchi tunaingizia uchumi vile, kwa sababu tunalipa kodi. Usifikiri kwamba kuja tu hapa, maana yake boti hii tunaikodi kwa gharama kubwa. Kwa hiyo endelee kutuombea na neema ya Mungu ili iendelee kutuonekania, ili sapoti ya Mungu tunapozidi kwenda bahari na maziwa tuweze kufikisha lile kusudi tulilotumwa. Kwa na kukaribisha mtaalamu wetu uweze kuelezea watu wapate kujua mambo ambayo yako katika kisiwa hiki. Unachokiona mbele yako hiki kisiwa ni katikati ya ziwa Victoria. Ndo hapa tumekuja kufanya maombi kwa ajili ya kuweka nguvu ya Mungu na kuisimamisha madhabahu ya Mungu katika kisiwa hiki, ili kila atakayeliitia jina la Bwana atafanikiwa katika maji haya na kufanikiwa chochote atakachokivuna, na serikali ya Tanzania itafanikiwa itakapokuwa inawekeza katika uvuvi na mambo mengine yote kupitia maji haya. Karibu sana.
Asante. Asante sana ladies and gentlemen, karibuni. Tunafanya hatua ya kwenye maji kwa sasa.
Highland where tutaenda kuona aina Mungu tunaambiwa ni wa ajabu, ameweka vitu vyake maalum kwenye maji. Pia tukiwa tunaenda tutashuka kwenye kisiwa kinaitwa Aloe Vera Island. Hapo pia tutakuta mandhari nzuri, tunaambiwa aloe vera, ule mmea wa aloe vera umeota hapo vizuri, pia utapata kuona. Pia kuna aina
Kwa maana yake huo aloe vera, samahani, maana yake huo aloe vera umepandwa na mtu au umejiotesha?
ya umejiotesha, yani ni Mungu ndo tunaambiwa Mungu aliumba vitu akaviamuru vyote. Pia aloe vera imeota kwenye hicho kisiwa, utapata kukiona. Pia kuna aina ya mawe tunaambiwa kissing stone, yani wamebuswana, yani mama baba na mtoto wamekumbatiana pamoja kama familia moja. Hilo jiwe pia tutapata kuliona. Pia kuna jiwe la aina la skeleton, yani ni skeleton fufu, kichwa cha binadamu, pia tutapata kuliona. Unapoona haya ni mandhari, pia panaitwa Gabalema Highland. Hivi visiwa watu wamemiliki kwa ajili za hoteli, watu watalii wana uwezo wa kuja kuangalia, kupiga picha, kuenjoy, even kula, hata kulala pia kuna nyumba. Kwa sasa tunaenda kwenye kisiwa ambacho tunakiona hapa mbele yetu, inaitwa Aloe Vera Island. Hapo ndo tutaenda, tutashuka, tutaangalia. Pia kuna aina ya jiwe fulani, yani tunaambiwa wavuvi hupenda kukaa hata mvua inyeshe, maji hayaingia, hayafiki.
Maji hayaingii,
Pia wanapika hapo hapo ili wafanye wali.
maanake ni pango.
Mpango nzuri sana, maana yake tutapata pia kuliona. Otherwise, karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani umeelewa, umesikia tulichoelezewa, hicho tunachoenda kukiona hapo kuhusu hilo jiwe, hayo mawe matatu, baba, mtoto na mama, kwa mfano wa mwanadamu waliokumbatiana. Na tutaliona hilo jiwe, hilo fuvu lenye mfano wa fuvu, lakini ni jiwe, na hilo pango yako katikati ya maji. Usifikiri kwamba ni usawa wa ufukwe wa ziwa, ni katikati ya maji. Kwa hiyo viumbe vya ajabu Mungu aliweka kwa maajabu yake, lakini adui hujiigiza kuvitumia vile vitu vyenye sura hiyo ili vipate kuabudiwa, kwa sababu ndivyo wanadamu wamekuwa wakifanya wanapoona vitu vya ajabu Mungu alivyoviweka kwa ajili ya namna yake yeye alivyokuwa anaonyesha wanadamu. Lakini wanadamu kwa sababu ya kutokumwamini Yesu na kutokumwamini Mungu wakaingia kuviabudu. Shetani akaja akakaa akaanza kuviabudu ili aabudiwe katika mfano wa sura hizo. Kwa hiyo utaenda kuviona hilo tunapoelekea hapa, tutakuonyesha kitu ambacho kilichoko katika mandhari haya ya ziwa hili, na adui anapokuwa anajifananisha ili aweze kujiingiza kupitia mambo haya. Tunakukaribisha, tunakurudia muda baada ya muda mfupi. Mungu akubariki sana.
Naiona, angalia vizuri.
Umeelezewa
Sasa unavyoiona hii hapo inaitwa kissing stone. Unaona jiwe wamekisiana, yani wamebusu.
yaani ile kama mpira mtoto,
Mtoto, kuna mtoto katikati, mama baba wamekumbatiana.
yaani lina umbile kama mwanadamu kweli.
Ndio unavyoliona lilivyo, ile inaita kissing stone. Ukiambiwa unaenda kwenye kissing stone, hilo jiwe ndio linaitwa kissing stone.
Kwa mawe yanayobusiana.
Yeah. Yaani imekaa kama familia wamekumbatiana.
Sasa jamani, hata Waisraeli wakati wanaambiwa wale Wakanaani walikuwa wamejenga masanamu yao, ndio maana nimekwambia adui huwa anajiigiza kufuata jinsi uumbaji wa Mungu alivyokuwa ameweka. Hebu angalia mawe kama ni Mungu aliumba namna hii, lakini kwa sababu wanadamu kukosa Mungu wanaweza ukashangaa wanaiga vitu hivi vya ajabu sana. Yaani hilo ni jiwe la familia, ni jiwe familia, eh? Ndio hivyo eh? Yaani ni jiwe familia, mawe yaliyopigana busu.
Inaitwa ile fuvu. Ukiangalia sasa unavyoliona, ukiliangalia vizuri hapo ni mabusu.
Bwana ameyakanyaga maji haya kama ambavyo sisi nasi tumemwakilisha kwa jina lake. Hapa tunaelekea wapi?
Sasa tunapiga kona tunarudi.
Tunaenda hivi sasa.
Tunarudi, tumemaliza.
Ndio tumeenda. Jamani, mtuombee sana maana sio kazi rahisi. Kwa sababu hivi ndivyo. Jamani, hapa hivi usiseme kwamba tuko nchi kavu. Yaani hapa tuko katikati ya maji. Tuko katikati ya maji. Hiki ni kina nini?
Unaona? Hii ni kisiwa sasa wameweka vitu vyao hapa. Samaki wakishindwa kupeleka kule wanaweka, unaona hapo kuna mafiga wanatumia kuja kupika.
Ndio wanapika hapa.
Sasa hii unaona tunaambiwa hii ndio Aloe Vera Highland. Unaona hivi ni aloe vera zimeota hamna, yani ziko hapa kote, unaona zina, yani ukienda kule nyuma unazikuta.
Kwa hiyo hii haikupandwa na mtu.
Hii inaitwa aloe vera.
Kwa kweli Mungu ni wa ajabu. Angalia ni aloe vera. Lakini imejipanda yenyewe, imejiotesha kama Bwana alivyopenda mwenyewe. Jamani, hii ndo Tanzania. Unaona Tanzania jinsi ilivyo nzuri, lakini imeharibiwa na miungu. Sasa wakati wake umefika.
Na hii hapa tunaambiwa ni mmea fulani wanatumia, ila wanatumia kupika chai.
Hii ni nini? Ndo huu. Hili ndo pango.
Aloe vera.
Jamani, angalia hili jiwe.
Hii ndio pango hapa.
Yaani ni jiwe limening'inia. Hili ni jiwe linaning'inia. Kwa maana yake nimemwamini Mungu kweli alivyosema kwamba Mwanamalundi alikuwa anakuja hivi visiwa anajificha. Angalia haya mapango, yaani hapo unaweza ukalala pazuri, ni nyumba, huko kote ni mapango, ni vitu vya ajabu vilikuwa vinafanyika kama pamejengwa. Na hii sijui wameandika nini hapa, hata hayasomeki haya maandishi, hayasomeki, sijajua yameandikwaje. Kwa hiyo ndugu yangu, nakuonyesha humu tunaingia hii kama nyumba.
Naam.
Huku ni jiwe lililoning'inia, ili huku ni jiwe limening'inia hapa, ili kuzuia jiwe hili, kuzuia jiwe hili. Unaona hapa ni jiwe limening'inia, na hili nalo yani ni kana kwamba mtu alikuwa anapanga hilo nalo limening'inia hapo, halafu hili likazuiliwa lisiteremke. Yani hapa limening'inia, kwa hiyo hapa likatengeneza kama nyumba. Kwa maana yake humu ndimo watu wasiokuwa na Mungu ndio wanakuja kuabudu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, tumekanyaga katika kisiwa hiki, tumekanyaga hapa. Kuanzia leo, ibada zilizokuwa zinafanyika hapa na miungu iliyokuwa inaabudiwa na madhabahu zake, leo katika jina la Yesu ninazivunja hizo madhabahu. Bwana, ukafanye hukumu juu ya miungu ili iachie kisiwa hiki kiwe miliki yako, nawe Bwana uwamilikishe watu wako, kwa sababu ni nyakati za kumiliki na kutawala, katika jina la Yesu juu ya ziwa hili, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kuanzia leo pakawe miliki yako, pakawe miliki yako, pakafanikiwe na ziwa hili, wanaoingia na kutoka wakapate kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja madhabahu zote na uharibifu na kila ambacho Mwanamalundi alikuwa anakuja anajificha hapa, pakionekana wakimtafuta panaonekana maji, kumbe palikuwa na mapango, ni eneo pa kujificha. Katika jina la Yesu Kristo, kuanzia leo ninafunga sauti na kumbukumbu ya miungu inayodai damu zake, ambayo Bwana inasababisha uharibifu hata ziwa hili kuleta uharibifu, katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo panatakaswa. Ninaifungua Mwanza, ninaifungua Mwanza, naifungua Mwanza kwa damu ya Yesu. Ninaifungua Mwanza katika jina la Yesu Kristo. Sikia wewe maji, sikia wewe miamba na mawe yaliyoko ndani yake na viumbe vyote. Bwana Mungu amekanyaga maji haya tena kwa sura na picha ya mwanadamu, ambayo alivyosema kila utakapokanyaga nitapatawala na kupamiliki katika jina la Yesu Kristo. Mungu ametawala katika maji haya ambapo miungu ilitawala. Kuanzia leo tunamilikisha Bwana wa majeshi katika jina la Yesu Kristo. Aitakasa maji na viumbe vilivyoko ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu zangu, kama tunapoona hapo ndipo ambapo meli ilizamia, hapo ndipo huko ambapo kwenye mawe yaliyokumbatiana ni yale pale. Ndugu zangu, haya ndiyo kazi tumefanya. Tunaposema kwamba kuna kazi tumepewa, maana yake ni kazi hii, hatuigizii. Hebu jiulize, unatumia gharama zote hizi, unakodi boti kama hii kwa gharama kubwa. Kila mtu anapenda fedha, lakini kwa sababu ni amri ya Mungu utayafanya tu. Yanaonekana kwa macho ya wanadamu kama yana mizaa fulani, lakini siku zinazokuja ndipo mtakapoanza kuona roho ya uamsho imetawala katika nchi. Viongozi na watu mashuhuri, wageni na wenyeji wanamrudia Mungu. Ni kwa sababu kuna watu walijitoa sadaka miili yao na maisha yao ili kufuata mahali ambapo adui alikuwa amepateka na kupamiliki, ili watu wasifanikiwe. Kwa hiyo tunapofanya hivyo, maana yake tunaifungua nchi ili uamsho upate kusimama. Mungu akubariki sana. Tunaendelea na ziara yetu. Mzunguko wetu wa kwanza, tulitamani sana kwenda hapo ambapo meli MV Bukoba imezamia, lakini gharama yake imekuwa kubwa sana, ni 150,000, na wana haki kusema hivyo kwa sababu wanachoangalia ni uwezo wa mafuta, yana gharama kubwa. Kwa Mungu akitupa neema, ijapokuwa hapo napo tunapaswa tufike ili tuombe, kwa sababu mahali palipomwagika damu huwa kunakuwa na kumbukizi la malipizi. Wakati Kaini amemwaga damu ya Kaini ya Habili, Mungu alimwambia damu ya ndugu yako inalilia, manake inadai kisasi. Kwa hiyo kilichofanyika hapo lazima paombewe, maana ndiyo meli zinazopita kwenda huko Bukoba wapi ndiko hiyo ndiyo njia yake. Kwa hiyo tusipoomba, ndugu zangu, endeleeni kuomba, msilete mchezo. Yaani Tanzania mmepewa wokovu, msilete mchezo, ombeni sana ili mji huu, nchi ya Tanzania ifunguke. Mungu anaposema injili ya uamsho itaanzia kanda ya ziwa, lakini imefungwa hii kanda ya ziwa. Kwa hiyo tulitamani sana tufike pale. Uendelee kutuombea ili Mungu atupe neema ya kupata huo uwezo wa kwenda hapo tukamlilie, tuiamuru maji kwamba yasiwe na kumbukizi yoyote yenye kumeza kitu kingine chochote, kwa sababu ni Bwana ameuijilia tena dunia, ameijilia Tanzania na kanda ya ziwa yote. Kwa hiyo katika ziara yetu na gharama yetu tuliyokuwa tumechukua chombo hiki, tumekomea hapa. Tunaitakasa Mwanza, tunatakasa hili ziwa, tunatakasa na maji haya yote tunayatakasa. Bwana akavizalisha na kuviongeza katika maji haya, maana alisema nitakubariki. Wakati Israeli anaambiwa nawe nitakubariki, nitayabariki maji yako, utabarikiwa katika maji na utabarikiwa katika nchi. Nami natamka baraka katika maji haya.
Hayatatoa uvundu wala ufu wala vitu vilivyoko chini ya maji havitakufa, maana Bwana amefanya hukumu katika miungu iliyokuwa inaabudiwa katikati ya maji haya. Mungu akubariki sana wewe uliokuwa unaendelea kutufuatilia. Endelea kufuatilia, endelea kutuombea, endelea kutuwezesha tuzidi kwenda. Tanzania hii ni kubwa, tunaiendea papana ili kuileta haki ya Mungu na ile kweli, wapate kuiamini. Uovu na uharibifu uliokuwa umekisiri na kutawala, Mungu anauondoa. Mungu akubariki sana. Ngoja acha nikuombee. Baba Yesu, katika jina lako takatifu, Mungu uliye hai wa Israeli, ninakushukuru Bwana kwa sababu umetupa nafasi ya kukanyaga maji haya hapa ambapo wewe Mungu roho yako ilikaa juu yake, na sisi katika kizazi hiki tumeyakanyaga maji haya kupitia chombo hiki. Bwana, anaomba rehema zako ziwe juu ya maji haya na neema yako ika Mungu na viumbe vilivyoko chini ya maji vilivyokusifu siku ile. Malaika wanaimba, waimba wimbo mpya. Biblia inasema na viumbe vilivyoko chini ya maji vilisifu vikasema, mtakatifu. Likumbuke ziwa hili Bwana, na viumbe vilivyoko chini ya maji. E Mungu, ukaviongeze kwa neema na rehema zako, na watu wanaoingia juu ya maji haya Baba wakafanikiwe, na nchi ya Tanzania, kwa sababu umeipa agano la Injili, ikafanikiwe katika Injili, na watumishi walioko ndani yake wakapata kufanikiwa na nguvu ya ufalme ikadhihirike, na watu walioko ndani ya mji huu wakafanikiwa katika roho na katika uchumi wao, na nchi ya Tanzania ikapata kustawi kupitia maji haya, kupitia ziwa hili, kupitia Bwana vitu ulivyoviweka chini ya maji, uliviweka ili Bwana tuweze kuvitumia na kuvitawala, ili viweze kuleta ustawi kwa ajili ya ufalme na kuleta ustawi katika nchi yako katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu, nchi inapofanikiwa ndipo injili inapita nayo inafanikiwa. Baba, ninatamka baraka, ninatamka baraka katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukaachilie neema juu ya mji wa Mwanza, ukaachilie neema na baraka juu ya mji wa Mwanza, na watu walioko ndani na uongozi na majeshi yake yakapata kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu, umetutoa kama sadaka kwa ajili ya Tanzania. Bwana Yesu, ubarikiwe na vizazi vyote wakapate kukujua Bwana na injili ya uamsho uliyoinena ikaanzia katika kanda hii. Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninaifungua leo ikapate kufunguliwa pamoja na visiwa vilivyo kando kando ya mji huu vikapata kuisikia injili hiyo katika jina la Yesu Kristo, na wageni wanaoingia na kutoka wakaipokea hiyo roho ya injili ikapate kukaa tena katika jina la Yesu. Magonjwa na uharibifu uliokuwa unazalishwa kupitia ziwa hili, Mungu tunaunyamazisha leo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Tunakuomba uendelee kutuombea. Tunajiandaa kwenda Kigoma, uendelee kutuombea, nako tunakwenda. Wenyeji wa Kigoma mnajua huo mji, mkoa ule ulivyokuwa unaabudiwa miungu, mpaka leo watu wengine wanaabudu wakiamini katika mizimu, na ndiko njia za utumwa zilipokua. Pate kujua kwamba mahali ambapo damu za watu zilikuwa zinamwagika